New show, new day with your girl Loveness Boys kupitia The Minutes TV pekee unaipata Love Bite ikiwa imekamilika kabisa bila kupindapinda. Kuna watu ambao kwenye mambo ya mahusiano bwana hawapendi kuwa wazi. The Minutes huwa hatupindipindi, huwa tunaeleza kila kitu, kila kitu tunadadavua. We just talk about love, we just talk about relationship. Kwa hiyo huwa hatupindipindi. I'm your host Loveness Boys na hii The Minutes TV, na bila kusahau kipindi hewani kwa sasa hivi ni Love Bites. Na ukiwa kama fani mkubwa, mtu muhimu sana ambaye unafuatilia platform zote za The Minutes TV, basi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hapa ili kupata notification zote ambazo zitakuwa zinakujia pindi ambapo tutakuwa na post kitu kipya. Na pia bila kusahau wale wote ambao wapo kwenye mtandao wa Instagram, unaweza ukaingia tu pale ukasearch The Minutes TV. Nadhani sasa hivi bana kila sehemu ndo habari ya mjini. Unaweza ukaingia pale ukakuta ma updates yote ukapenda, I mean ukafollow. Hicho ndio kitu ambacho nakimaanisha. Una follow pale alafu unakuwa unapata zile updates zote, posts zote nzuri kuhusu entertainment, kuhusu mahusiano kama hivi with your girl Loveness Boys. Actually hakuna kupinga bana. Love Bite ndo habari ya mjini, ndo sehemu pekee ambayo unaweza kupata vitu vyote vizuri kuhusu mahusiano yako, I mean kwa shape na kuweka kwenye mstari ambao unatakiwa. Nisiwapotezee sana muda. Ukiwa tayari umesha subscribe basi, ukiwa tayari umesha follow account yetu ya Instagram, basi naomba leo niongelee kitu kimoja tu kuhusu najua unasubiri kwa hamu sana ujue ni kuhusu nini. Ukiwa kama mtazamaji wa The Minutes TV bana, kuna watu ambao wameleta comments zao kwamba Loveness, oh, unaongelea sana kuhusu mapenzi, mahusiano ambayo ya, I mean, jinsi ya kuyashape na jinsi ambavyo yamekomaa, lakini hauzungumzii kuhusu the way ambavyo kuna watu ambao wananyanyasika kwenye mahusiano. You know what I'm saying? Is that true? Kweli? Lakini ndo tulikuwa tunaanza, you know? Yeah, tulikuwa tunaanza Bob. In right voice. Tulikuwa tunaanza. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria nikasema okay, kuna watu ambao kuna vitu wanavitaka vipya sana kwenye mahusiano sasa hivi. Unajua mahusiano yamechange sana. Mahusiano sasa hivi ni tofauti kabisa na ya zamani. Zamani ilikuwa ni rahisi sana kwa mtu kuendesha mahusiano yake bila ushauri, bila kitu chochote. Lakini kwa sasa hivi ni ngumu. Actually mtu unaingia kwenye ndoa bila kuwa na watu ambao wanakupa ushauri, bila kuwa na watu ambao watakusimamia. Inakuwa very hard kufika pale ambapo wewe mwenyewe unahitaji. Umeona eh? Kwa hiyo lazima watu wawe nyuma yako. Kwa hiyo nikasema okay, leo acha nije na kitu fulani hivi ambacho nyuma kidogo nilikuwa nakiona kwa macho yangu. Siwezi kusema nilikuwa nakiona wapi, lakini ni kwa mtu fulani ambaye ni mtu wa karibu yangu sana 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 sana. Nikaona leo nikiongelea. Okay, kitu chenyewe ni kuhusu wanaume. Nikisema wanaume namaanisha kwamba waume zetu au wapenzi wetu wa kiume. Unajua sisi wanawake tuna tabia fulani hivi mbaya. Siwezi kuficha, niwe mkweli, tuna tabia fulani hivi mbaya. Mwanamke bana ana tabia ya kubadilika. Mwanamke ana tabia ya kujiona yeye ni bora zaidi pale ambapo atapata mafanikio. Umeona eh? Na ukiangalia kwa hii karne ya leo au hiki kipindi cha sasa hivi, ukikuta mwanamke ambaye amepata mafanikio, yani kukuta mwanamke ambaye amepata mafanikio ni mara nyingi sana. Tofauti na zamani. Unajua zamani mwanamke alikuwa ni mtu ambaye anakaa nyumbani tu, hafanyi kitu chochote. But nowadays kumkuta mwanamke ana gari ni kitu cha kawaida mno. Kumkuta mwanamke ana nyumba yake kubwa ni kitu cha kawaida mno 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 kuliko kawaida. Kwa hiyo sasa hivi bana kuna watu wana tabia hii hapa. Wewe umekaa nyumbani miaka yote hiyo ambayo umekaa, siwezi kusema ni miaka mingapi, maana kuna wengine wameolewa wakiwa na miaka 15 tu. But umekaa nyumbani kwa huo muda wote ambao umekaa nyumbani. Inafika kipindi mpaka unakosa mchumba au unakosa mume wa kuoa. Even if umepata mume wa kuoa the right time ambayo ulikuwa unataka, lakini kuna watu ambao yeye anakosa mume wa kumuoa kwa kipindi hicho. Anaomba usiku na mchana, anashinda msikitini, anashinda makanisani akiomba Mungu ampatie mume wa kumuoa, right? Yeah, wanawake tukifikaga umri fulani lazima utakaa utaomba, Mungu naomba unipatie mume wa kunioa.
Yaani hiyo haikwepeki. Maana kukaa nyumbani sometimes sana inaboa. Inakuwa kama mzigo. Kwa hiyo bana, ukiomba mume wa kukuoa, Mungu anajibu maombi yako. Anatokea mtu sahihi kwa ajili yako. Mtu ambaye ni mtu ambaye ulikuwa unamuomba kwa muda mrefu kwa Mungu wako, you know? Anakuja, anakuambia anakupenda. Anakuvisha pete ya uchumba. Mnakubaliana kwa mahari kabisa, anatoa mahari, anakuoa, anakuweka ndani, you know? Baadaye kwa sababu ulimkuta tu ana kazi yake nzuri, labda alikuwa ni manager wa sehemu fulani au alikuwa ni boss wa sehemu fulani, basi mkikaa miaka miwili mitatu, even hata miezi 6 tu, unajua maisha yanabadilika. Actually, hebu kwanza niwape hongera, salute kwa wanaume wote, kwa sababu mwanaume ni mtu ambaye ana akili sana ya kutafuta, alafu hapendi kabisa kuonyesha madhaifu yake. Yani huwa yani always wanajiwekaga kama wako juu hata kama wako chini, unajua. Kwa kumuonyesha mwanamke kwamba nimeishiwa, anaona kama ni waki fulani hivi. So salute kwao. Kwa hiyo inafika kipindi sasa mwanaume anashindwa, maisha yana change, you know. Yeah, anashindwa kuendelea kwa sababu maybe ya sababu fulani ambazo ziko nje ya uwezo wake. Maybe kipato chake kimepungua, au maybe kazi, unajua kazi yake imeyumba kidogo, mtaji wake umepungua, like hivyo mtaji wake umefirisika, yani hivyo tu. Kwa inambidi akae nyumbani kwa muda, you know? Hapo ndo matatizo yanapoanza. Sasa usiombe mwanamke awe ana kazi yake nzuri tu. Maybe mwanamke alikuwa maybe ni nesi, mwanaume maybe alikuwa manager wa kampuni fulani, au alikuwa yani ni mtu fulani mkurugenzi, you know, like. Basi usiombe sasa iwe hivyo, sasa wewe mkurugenzi akafirisika akarudi nyumbani. Mungu wangu, wanawake tunatia aibu, tunatia aibu sana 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 sana. Mwanamke anaweza kukaa nyumbani hana kazi kabisa, hata mume wake akamwambia no, usifanye kazi for this time, kaa nyumbani tu, lea mtoto, lea familia, na akaishi na akala na akashiba, umeona. Lakini mwanaume akikosa kazi, sio akikosa, yani akafirisika kidogo tu kwamba ajipange sasa nirudi nyumbani kwa sababu mke wangu ana kazi, so naweza nikakaa nitulize akili yangu. Oh, hapo ndio tatizo linapokuja. Wanawake sijui tunakuwaga na akili gani? Yaani ukishanunua mboga mara mbili mara tatu, mboga ya kula nyumbani ya familia, ukishaanza kununua vikombe vya ndani, ukishaanza kununua sio sabuni ya kuoshea vyombo, tayari unamwona mwanaume sio chochote sio lolote. Unaanza kumkompea na watu wengine wa nje. Why? Lakini yani unakuta mtu ana mume wake mzuri tu ambaye amekaa naye nyumbani, but anafika barabarani anaanza kutamani mwanaume ambaye ni kondakta wa daladala. Yani anaona kabisa yule kondakta wa daladala ni bora zaidi kuliko mume wake. Hey, that's serious wanawake. Mnahisi mko sawa kweli? Mtu ambaye alikuwa unamuomba kwa miaka nenda miaka rudi, leo hii uko naye ndani. Like seriously, I don't know how can I explain, lakini ni kitu ambacho kinaumiza kuliko kawaida. Ni vile tu wanaume hawawezi kueleza, unajua, like hawawezi kusema. Sio wote, kuna wengine ni makusudi kabisa, ni wavivu, lakini kuna yule ambaye anaonyesha kabisa ana moyo wa kufanya kazi, anatafuta pesa kwa ajili ya familia yake. Unataka afanyeje? Akaibe? Akaue? Akafanyeje ili apate hiyo pesa? Eh? Please tubadilike. Please. Kabisa mwanaume anatoka huko kwenye mizunguko yake, labda kwa sababu tu hana pesa, alikuwa anakuja na 500,000 600,000 nyumbani, mlikuwa mkosi hela ya kula, basi siku ya kwanza kaja na shilingi 500, 1000, unaona ni shida, unaanza kulalamika, unataka kubeba mabegi urudi nyumbani, unataka ubebe nguo zako urudi nyumbani, unapiga simu nyumbani kwenu, unawaambia kwamba anakutesa, unawaambia kwamba hana kitu, unawaambia kwamba ni fukara, bora hata usingeolewa. Like serious, kuna watu ambao wako nje at that time wanahitaji kuolewa na mwanaume kama huyo ambaye unaye. Ushawahi kulifikiria hilo? Please, hiki kitu kimeniboa sana. Na hiki kitu bana, sidhani kama kuna mtu anakifurahia. Kuna wanawake wengine pia anajitamba kabisa mbele ya rafiki zake like, mimi nina mwanaume ambaye ni mzigo nyumbani. Nipo na mzigo langu nyumbani, like hafanyi kazi yoyote, namlisha, nafanya kila kitu, nafanya hivi na hivi na hivi, nasomesha watoto. What? Kwani yeye alikuwa asomeshi watoto? Amekwambia ameshindwa kusomesha. Ni kipindi tu ambacho kinaweza kikapita, the right time ikifika atapita. Na I say okay, naomba niishie hapo kwa sababu pia ya muda, lakini hiki kitu please, wanawake naomba tubadilike.
Tujue nini tunafuata kwa waume zetu. Tunafuata kwa waume zetu kuwainua. Tunachokifuata ndo hicho, kumfanya atimize malengo yake. Yaani mwanamke lako ni hilo tu, kukaa nyuma yake, kumfanya atimize malengo yake, na yeye ndo atakupenda zaidi. Sio mkute ana pesa zake basi ufe ukiwa kwenye pesa zake. Okay? Onyesha nguvu yako. Okay, this the Minutes TV na hii ni Love Bites, your girl Loveness Boys. Mimi nadhani nimemaliza, okay? That was my right time kuongea kuhusu hicho kitu, na nadhani kwa wanawake wenye tabia kama hizo bana, naomba mbadilike. Na kwa mwanaume ambaye anafanyiwa tabia kama hizo pia, usivumilie bana. Usijaribu kuvumilia please. Unaona mwanamke kabisa anakupeleka sehemu hii ambayo wewe hutaki, sio ndoto yako, sio mwanamke ambaye Mungu amekupangia. Tafuta mwanamke ambaye atakuvumilia, mwanamke ambaye ataishi nawe kwenye shida na raha. Okay? Okay. I'm your host Loveness Boys na hii ni The Minutes TV. Usiache kufuatilia updates zote The Love Bites. Ciao, tulikuwepo eh? Na tutaendelea kuwepo. Bye.